Kaka Justin, hongera kwa matokeo.
Kwanza tunamshukuru Mungu mwingi wa rehema, leo ameamua kutupa tulichokuwa tunakitaka. Wamefanya figisu zao, wamehangaika, lakini tunasema kuluka luka kwa maharage ndiyo kuiva kwake. Leo ni mwendo wa kulamba, tutakula ukwaju, tutakula sijui hizo nini wanaita wenyewe, tutakula strawberry, vyovyote vile wanavyotaka. Tulikuwa tuna shida nao sana, wameingia kwenye mfumo, wamekutana na jinsi kama hili, wamekutana na jinsi la Pep Guardiola. Leo tumewaambia acha boli litembee. Niwaambie wana Simba mnaozidi kukata tamaa, endeleeni kukaa nyumbani na mabanda umiza, sisi tutaendelea kupata burudani ya mpira.
Faraja kiasi gani kumshinda Azam FC ambaye mzunguko wa kwanza mlitoka sare ya 1-1, lakini leo hii mmedhihirisha kwamba nyie mna umudu lakini pia mna uwezo.
Azamu mtoto mdogo sana, na mtoto huwa halali na pesa. Tulianzia kwenye muungano, tumemfumua Zanzibar, tumekuja kumfumua na hapa. Tulikuwa tunamuelekeza kwamba mpira unachezwa hivi. Kwa hiyo niseme tu, aliingia kwenye mfumo akakutana na pila la Mgunda, acha boli litembee. Na leo kweli boli limetembea. Leo kweli boli limetembea. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia, wangetupeleka kwenye kabakuli kao kale kangetusumbua, lakini wamekuja kwenye kisahani, tumemalizana nao. Tutakutana nao tena msimu ujao. Kituo kinachofuata ndugu zangu, tukutane Kaitaba.
Mgunda ndo sababu ya Simba kupata furaha kiasi hiki.
Ndio kocha wa Simba Sports Club, ndio kocha mkuu wa Simba Sports Club, na yeye ndiye aliyefanya kwamba toka ingia Duchu, toka sijui ingia Onana, njoo huku Fredi, zunguka. Kwa hiyo Juma Mgunda ndio kocha mkuu pamoja na benchi lake la ufundi, ndio wameendelea kutupa furaha mashabiki. Leo ni mwendo wa biriani, leo ni mwendo wa bata. Yani wamenirudishia leo lile pira biriani, pira minyamanyama, mipasi milioni 350, kilomita 930 yamepigwa mapasi ya leo.
Tafsiri hiyo ni kwamba makocha waliopita hawakuwa bora sambamba na benchi na nani anavyoonekana Mgunda.
Kila shetani na mbuyu wake, na kila mfalme ana zama zake. Mgunda ana zama zake, walioondoka nao wana zama zao. Kwa hiyo kila shetani na mbuyu wake.
Justin, mpaka sasa mashabiki wa Simba Sports Club mna uhitaji wa mwalimu mwingine au mna
Nimefurahi sana mimi ninavyoona, yani hadi sasa hivi matokeo ya leo, mimi nimekaa Simba bora kabisa Mgunda. Kutokana na Mgunda anashabadilisha timu sasa hivi inacheza vizuri na inatupa matokeo mazuri na tunapata raha.
Sasa kwa hakuna haja tena ya kupata kocha mwingine wa kujenga.
Yani pale haina haja kutafuta kocha zaidi ya kutafuta wachezaji tu anawataka yeye Mgunda ili aende nao kwenye kikosi.
Sasa nini ambacho unaona kwa Simba kimebadilika?
Yani morali, wachezaji wana morali, wachezaji wanajituma, wachezaji
Jamani, taratibu.
wana morali, wachezaji wanajituma, wachezaji wanacheza kwa moyo mmoja.
Sasa twende.
Yaani nafurahi sana kutokana na sasa hivi Simba sasa hivi inajituma, kila idara sasa hivi tunacheza. Hatuoni mchezaji nani anategea. Tofauti kuna makosa madogo madogo tu ya wachezaji, ndio tunahitaji tu wachezaji wa kuongezea pale.
Sasa kwa upande wa Azam FC leo mchezaji gani ambaye alikuwa kwako wewe unaona huyu mchezaji ni tishio zaidi kwa upande wenu Simba mlikuwa mnaona?
Nilikuwa na mhofia Faisal.
Sasa
Faisal mchezaji ni mzuri, mchezaji mwenye yani ana ubora mzuri kutokana amecheza michuano mingi sana mikubwa.